Kwa muda wako utasoma Mwanzo 1:27, 28, 23. Kwa muda wako nenda kusoma fungu hayo. Lakini siku ya sita Adamu na Hawa waliunganishwa pamoja ili kukaa milele. Mungu hakuwaunganisha ili waachane. Na mnakumbuka hapo tuliona kwamba fungate yao honeymoon ilikuwa ni Ijumaa jioni. Sabato yao walisherekea wakiwa ni wanandoa wa kwanza. Haleluya! Dunia nzima. Na ikatujibia maswali mengi sana. Siku ya saba Kristo na sabato yake waliunganishwa pamoja kukaa milele. Kwa unapoongelea sabato na Kristo umeongelea muunganiko usioachana. Kristo anatuletea sabato, yaani pumziko. Ni muunganiko ambao huwezi kutenganisha. Wakati mwingine inasemekana kwamba Kristo na sabato wameunganishwa katika Agano la Kale, lakini wameachana katika Agano Jipya. Yaani walipeana talaka kwenye Agano Jipya. Hiyo ni misemo ambayo watu wanasema. Anasema ni kweli kabisa, unapoangalia kwenye Agano la Kale inaonekana sabato ilikuwepo, lakini tuko kwenye Agano Jipya hatuna kazi. Msalaba wa Kristo ulishayaondoa yote haya. Je, hiyo inaweza kuwa kweli? Hebu tuchunguze maandiko vizuri jinsi yanavyosema. Kwanza tuangalie ufufuo wa Kristo. Ni kitu muhimu sana cha kutazama hapa. Kristo aliposulubishwa, je, sabato ya kila juma ilisulubishwa pamoja naye? Wakolosai 2:14 hadi 17 ni andiko ambalo linatumika sana. Naye akaiondoa isiwepo tena, akaigomea msalabani. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au sabato. Sasa hizo sabato ambazo zinasemwa sema hiyo imeshaisha. Kiukweli hizo ni sikukuu, na hicho ni kivuli cha mambo yajayo, bali uhalisia ni Kristo au mwili ni wa Kristo. Haya mafungu yametumika kuonyesha sabato haina kazi. Lakini changamoto pia hapa ni lugha. Kama unaweza kusoma lugha ya mkoloni, anaposema au sabato ametumia uwingi. Ina maana Kiswahili sahihi kingeweka hivi, na siku za sabato, kwa sababu kwa Kiswahili sabato ikiwa moja ni sabato, zikiwa nyingi ni sabato, zote zinafanana. Kristo aliposulubishwa, je, sabato ya kila juma ilisulubishwa pamoja naye? Je, kweli ni kivuli? Kivuli ni kitu gani? Kabla Kristo hajazaliwa Bethlehemu, kivuli chake kilikuwa patakatifu na huduma zake. Ngoja niweke vizuri hii ili anayenisikiliza aweze kuielewa. Ukisikia kwamba kivuli inaonyesha, mimi hapa nikiwa nimesimama, kama ungeliona kivuli changu kiko hapo, ni kitu ambacho kina mchoro kama mimi, lakini sio mimi. Naongea na watu wana binadamu. Kwa hiyo vitu vyote katika hekalu la Agano la Kale vilikuwa vinaonyesha anavyofanana Kristo, lakini havikuwa Kristo. Ukiona hekalu la zamani ilikuwa ni Kristo mwenyewe. Alipokuja akasema, livunjeni hekalu hili nami nitalijenga kwa muda wa siku ngapi? 3. Aliongelea habari ya mwili wake. Ukiona wanatoa kondoo, kondoo alikuwa ni Kristo. Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kondoo halisi amekuja. Ukiona kuhani mkuu anatoa zile kafara pale, Yesu Kristo ndiye kuhani wetu mkuu. Kwa vile tunaye kuhani mkuu ambaye yuko mbinguni, Yesu Kristo. Kwa kile unachokiona katika hekalu, katika kafara, ilikuwa ni Kristo Yesu. Sadaka za vinywaji ni damu ya Yesu Kristo. Unapokuja kwenye mikate ya uonyesho, ilikuwa ni Yesu Kristo mwenyewe. Naye anasema aulaye mwili wangu, akiongelea habari ya mwili wake yeye mwenyewe. Kwa hiyo ndicho kivuli kinachozungumziwa. Na hizo siku za Sabato za kale zilikuwa ni kivuli cha ujio wa Kristo. Sikiliza, kila siku mwenye dhambi aliyetubu alileta mwana kondoo kwenye patakatifu na kumchinja kama dhabihu kwa ajili ya dhambi yake. Ukiangalia sikukuu katika mfumo huo wa dhabihu, kalenda ya Kiyahudi ilikuwa na sikukuu 7 za kila mwaka kama vile Pasaka, Pentekoste na siku ya upatanisho. Hizo ndio sikukuu ambazo zinatajwa hapo, na zote zilikuwa na mapumziko yake. Kwa muda wako andika kitabu cha Walawi 23 fungu la 27 na 32 ukasome vizuri. Sikukuu hizi au siku takatifu zote ziliitwa Sabato. Ndiyo maana katika Kolosai anasema and Sabbath days, na siku za Sabato.
ambazo hizo kweli zilikuwa ni kivuli cha Kristo, lakini ya siku ya saba haingii humo, haimo katika hizo. Kila ilitokea mara moja kwa mwaka kama Pasaka na Christmas. Ni sabato hizi za kila mwaka ambazo zilitundikwa msalabani, maana zilikuwa zinaongelea habari ya ujio wa Kristo, na Kristo mwenyewe amekuja. Sina haja tena ya kushika sabato ile ya mwaka wa saba, sina haja tena ya kushika sabato ya mwezi wa saba, sina haja tena, maana zote zilikuwa zinazungumzia ujio wa Kristo. Naye akiwa hekaluni akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta kutangaza habari njema. Lakini akaeleza mengi, mwisho akasema kutangaza mwaka wa Bwana uliofanya nini jamani? Uliokubalika. Maana yake ile sabato ya mwaka wa saba habari yake imekwisha. Kristo alipolia imekwisha, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili. Alikuwa ameiondoa hiyo sabato ya mwaka wa saba. Hakuna talaka. Kwa hiyo sabato za sherehe zilitundikwa msalabani, lakini sabato ya kila juma inaendelea. Haleluya, haleluya, bado inaendelea. Ukiangalia kusulubishwa kwa Kristo kwenyewe kunatuonyesha sabato ya siku ya saba inavyoendelea. Je, Yesu alibadilisha sabato wakati wa kufufuka kwake? Haya ndiyo mambo ambayo watu wanajiuliza. Yohana 20:19, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwako wanafunzi wake, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati akawaambia, amani iwe kwenu. Hey, stop kidogo hapo. Unasema mchungaji, lakini mbona sioni unachomaanisha hapo? Angalia vizuri. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma. Tunajua siku ya kwanza ya juma ndiyo siku aliyofufuka Yesu Kristo. Jioni yake hiyo anatokea. Sasa kwa nini anasema siku ya kwanza ya juma? Ni siku ya Jumapili, haina mjadala. Je, wanafunzi walikuwa wanakwenda katika ibada au Wayahudi? Hapana, walifunga milango kwa hofu ya Wayahudi. Ina maana Wayahudi walikuwa wanakuja kuwashambulia, maana ilikuwa ni siku ya kawaida ya mashambulio. Hapa Mwokozi wetu hakuzungumza juu ya kuikatili sabato yake, bado walikuwa pamoja. Baada ya ufufuo kuna rejea mbili tu za siku ya kwanza ya juma ambazo zinatajwa, yaani Jumapili, na zote hizi haziongelei kama siku ya ibada. Siku moja kuna bwana mmoja alikuwa ananitengenezea gari, akaona Biblia kwenye gari yangu, akaniambia, "Hey, we ni mlokole?" Nikaambia ndio, lakini na kingine tena. Kingine kipi? Nikaambia wote. Wote wanamaanisha nini? Nikaambia wanaotii amri za Mungu na imani ya Yesu. We msabato? Nikaambia zaidi ya hiyo. Akaambia nyie mnaodanganya watu. Nikamwambia tumedanganya kwa lipi? Mnadanganya watu kwamba siku ya kuabudu ni Jumamosi. Nikaambia hakuna. Kwani ni lini? Asema ni Jumapili. Nikamwambia mimi nakubalia. Nipe andiko moja ambalo linaruhusu watu wasali siku ya Jumapili, nitakupa milioni 5. Injinia mmoja alikuwa anasikia ile mazungumzo, akamgeukia sema, dili hilo, kula hela. Changamka. Hadi leo hajanipatia andiko. Na masharti ilikuwa nisifungue Biblia yangu, maana sema nyinyi mtakuwa mna Biblia yenu. Na wewe nikamwambia katafute ya kwako. Angalia Jumapili inapotajwa kwenye Biblia hapa sasa. Wakorintho wa kwanza 16 fungu la kwanza mpaka la pili. Siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja. Stop kidogo unisikilize hapo. Ikiwa Jumapili ni siku ya ibada kwa mujibu wa hili fungu, siku ya Sabato hairuhusiwi kufanya kazi. Lakini siku hii waliambiwa wafanye michango, wakusanye. Kwa hiyo kazi inaendelea. Iko wazi kabisa, sema siku ya kwanza ya juma kila mmoja kwenu na aweke akiba kwake. Kwa hiyo kama kuna wakati wa kuweka akiba ni hiyo siku, kusanya vitu, weka akiba, kazi inaendelea. Kumbe huu msemo wa kwetu kazi iendelee unafaa hapa kabisa. Hapa hakuna mkutano, hakuna utakatifu wa Jumapili, haujatajwa hapo kabisa. Najua kabisa kuna mtu ambaye ananisikiliza anasema, lakini mchungaji, siku zote ni sawa, unaweza kumwabudu Mungu siku yoyote. Na mimi nakubalia kwa mtazamo wako unaosema, na mimi nije pale nyumbani kwako nikwambie mke yeyote ni sawa, nipe wa kwako. Mwisho unasema hapana, hapana, hapana. Kumbe kuna utaratibu wa kimungu uko hapo. Hivyo ndivyo ilivyo. Na huwezi kusema siku zote ni sawa. Umeitwa interview Jumatano, Alafu unakuja Ijumaa unaulizwa, bwana, tulikubaliana siku zote ni sawa. Nimekuja interview. Hiyo ni kona ya kujifichia. Rejea nyingine ya siku ya kwanza ya juma ni kwenye Matendo 20 fungu la 7. Katika hiki kisa Paulo alikuwa anatoa hotuba ya mwisho ili aondoke. Ni sawa na sisi tuamue tufanye hotuba yetu hapa mpaka Jumapili. Paulo alikuwa anaaga Jumamosi usiku. Ndio zoezi ambalo lilikuwa liko hapa. Hiyo siku ya kwanza ya juma ilikuwa ni Jumamosi usiku. Na tunajua kwamba siku inabadilika jua likizama. Walimega mkate, jambo ambalo kanisa la kwanza lilifanya wakati wowote mahali popote. Angalia Matendo 2:46. Andika hayo mafungu kayafuatilie vizuri nyumbani. Kwa walikuwa wanafanya wakati wowote na mahali popote. Alafu kuna jamaa mmoja anaitwa Eutiko alilala kanisani. Mwangalie Eutiko kama umekaa naye karibu hapo. Akaanguka chini na kufa, lakini alifufuliwa. Hakuna talaka. Kwa hiyo katika ufufuo wa Kristo na katika nyakati zote za Agano Jipya hapakuwa na talaka kati ya Kristo na Sabato. Iliendelea kuwepo, waliungana pamoja. Kwa kuwa utakatifu wa Jumapili haupatikani katika maandiko popote, lazima tujiulize asili yake hasa ni nini. Hapa utulize akili yako ili uweze kufuatilia vizuri. Kwa karne tatu baada ya kifo cha Yesu, milki ya Roma ilitesa Wakristo. Kisha Konstantino akaja, ambaye alibadili mbinu hiyo kwa kuwaruhusu Wakristo wamwabudu Kristo mwana kwenye siku yenye kuheshimika ya jua ya Roma. Ndiyo maana kwa Kiingereza inaitwa Sunday, siku ya jua. Yaani hata kama hujui Kiingereza, day unajua ni nini. Hawa jamaa zetu wa mitaani kule wanaongea tu wazi kabisa. Wanakuambia iko one day moja. Yaani one ameichanganya ila day anajua. Sasa iko one day moja. Au hamjasikia wanasema mai wangu. Yaani mai alafu wangu. Kitu kile kile. Sasa huyu jamaa alivyoona anakosa kodi akasema njoni, lakini tukubaliane kwamba mtaabudu lakini siku ya jua. Sheria yake ya Jumapili iliandikwa Machi 7 mwaka wa 321 baada ya Kristo. Karne moja na nusu baadaye milki ya Roma ilianguka. Mnaosoma historia, kuna kuanguka kwa Roman Empire. Kanisa lilipochukua mamlaka huko Ulaya lilianzisha utunzaji wa Jumapili, ikawa ni sheria ya kanisa. Na mwaka wa 321 ndipo inaanza kurasimishwa hapo Machi 7 wanaanza kuirasimisha, lakini baadaye kanisa likaichukua ikawa rasmi sasa kama ni sheria ya kawaida. Lakini utaniambia mchungaji, tunaokolewa kwa neema sisi pasta, hatuna haja na haya mambo haya, sisi ni watu wa neema. Hata mimi naamini neema pia. Ninapookolewa kwa neema ya Yesu, je, nitatii sheria ya Yesu au nitaachana nayo? Warumi 3:31, basi je, twaibatilisha sheria kwa imani hiyo? Hasha, kinyume cha hayo tunaithibitisha sheria. Haleluya. Naongea taratibu kwa sababu najua kuna askari wako hapo wananitazama, polisi, traffic. Ugomvi wangu mi barabarani kote na polisi, mimi sina kesi mbaya sana. Siku zote kesi zangu ni kaspidi kanaongezeka. Sasa unapigwa spidi. Nilikuwa naenda kuzika msibani. Sikio kwa kweli nilikosea, maana ilikuwa ni sehemu ya 50. Yaani mpaka naona kibao cha 50, mimi nilikuwa 110. Kwa hiyo mpaka ushuke nikakamatiwa kwenye 90. Nilijitahidi. Maana kutoka 110 ndugu zangu mpaka ufike 90. Yule askari akanipiga mkono. Na nawaambieni, askari akikusimamisha umheshimu. Maana hujui uko mbele kuna nini. Akaniambia unakimbia unaenda wapi? Nikamwambia naenda msiba. Wapi? Kumbe ni msiba ambao unaofahamu. Maana ulikuwa ni wa askari mwenzao pia. Wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni mchungaji. Mchungaji nani? Akasema, nikamwambia mchungaji Mmbaga. Sasa mchungaji, ukifa kabla ya kufika kwenye msiba sitakuwa na misiba miwili. Nikamwambia naomba tu niruhusu angalau niwahi tu. Akaniambia basi.
Nenda, lakini kuwa makini. Nikuulize swali. Nikiona kibao cha 50 natembea tena 110 kwa vile polisi ameniambia nenda tu, itakuwa ni utovu wa nini? Wa nidhamu. Umetenda dhambi, umevunja sheria ya Mungu, umepewa neema, inakuwa ni tiketi ya kuendelea kukosea, itakuwa ni utovu wa nidhamu kabisa. Ninapookolewa kwa neema, badala ya talaka kuna kujitoa zaidi katika ndoa. Haleluya! Neema tuione katika ndoa yako, ifikie kiwango mpaka hata wengine wanasema huyu, hata mkeo, hata mme wako, akili kimrudia yeye mwenyewe anakuja sema, kwa mambo niliyomfanyia mme wangu ana neema ya Kristo. Yaani mpaka mtenda mwenyewe anasema hapa kuna neema, kwa mambo niliyomfanyia mke wangu kuna neema ya Kristo iko hapa. Waebrania 8:10 anasema nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Rafiki yangu unanitazama, hatuna andiko lolote katika Biblia ambalo lilionyesha kuna talaka kati ya Kristo na Sabato. Hakuna andiko lolote katika Biblia ambalo linaonyesha chini ya neema tunavunja taratibu za kimungu. Hakuna. Ninapokwenda katika maombi maalum leo kuombea familia, lakini pia na kujiombea sisi wenyewe, naomba uweze kusimama. Kuna maneno nahitaji niyaongee wakati umesimama tukiwa tunatazamana vizuri. Talaka sio suluhisho, inaongeza maumivu, haijawahi kuleta raha hata siku moja. Natoa wito kwa wanaonisikiliza. Inawezekana mmepitia katika uzoefu huu wa talaka na mlisha achana, lakini somo hili limekufikia na unasema kwa somo hili nahitaji kumrudia mwenza wangu. Haijalishi unanisikiliza ukiwa wapi, anzisha mawasiliano ya kurudiana na neema ya Kristo iwaguse ili muweze kutimiza hili. Lakini jambo la pili, dhamiria kuishi kama Kristo anavyotaka. Elewa, Sabato ni ishara ya pumziko katika Kristo Yesu. Ni ishara ya uumbaji, ni ishara ya pumziko ambalo linakuja mbele. Kitendo cha kujizoeza kuvunja amri ya Mungu hii moja tu ya Sabato, kuna hatari ya kuvunja nyingine, ibada ya sanamu na nyingine zitafuata. Leo Mungu amekupa mafunuo haya, dhamiria kufuata na kutii. Lakini mwisho kabisa, ninakupa nafasi ya maombi. Kila mtu aliyesimama hapa na wanaonitazama, ombea ndoa ambazo zinakaribia kuachana. Kuna watu hata usiku leo huenda wataachana, wataumiza watoto wasio na hatia. Kuna watu ambao wanakaribia kuachana, kuna watu ambao wameachana, kuna watu ambao wanachochewa ili waachane. Maana shetani anafurahia kuachana, ndio raha yake. Waombee, ombea ndoa yako, lakini waombee wengine. Hapo ulipofumba macho yako na kuachia dakika moja ya kujiombea na kuwaombea wengine. Hata kama kuna talaka ambao huenda ingetolewa kesho, Mungu aizuie. Endelea kuomba kimoyomoyo, Mungu alete amani katika ndoa fulani. Endelea kuomba, hatujui kuna ndoa gani inaokolewa na maombi haya sasa hivi. Kuna watoto ambao wanaona wazazi wao wanakaribia kuachana, wanaomba ikiwezekana wasiachane. Tuungane nao hata kama hatuwajui, tuungane nao katika maombi. Ombea ndoa yako. Wakati watu wote wamefumba macho yao, inawezekana uko katikati yetu sasa unasema, mchungaji, nimesikia mafundisho haya kwa wiki zaidi sasa, nahitaji nami kubatizwa kama wenzangu waliobatizwa siku ya jana. Wakati watu wote wamefumba macho, wewe nyoosha mkono wako mahali ulipo. Unasema, mchungaji, mimi niko tayari kwa ubatizo Sabato ijayo, niko tayari na mimi kubatizwa. Uko hapa, nyosha mkono wako mahali ulipo, nyosha mkono wako. Asante sana dada yangu, Mungu akubariki sana. Nyosha mkono wako.
Endelea kunyosha mkono wako na maombi maalum kwa ajili ya kunyosha mkono wako ambaye unasema ninahitaji kubatizwa. Nyosha mkono wako. Kuna watu kule, watu wengine wote wakiwa wamefumba macho yao. Wale wasaidizi, naomba mkawaendee hao watu na kuwapatia hizo karatasi. Mkiniangalia nitawaelekeza mahali walipo. Naomba wasaidizi hao waongezeke. Naomba waongezeke. Asante, endelea kunyosha mkono wako hapo. Dada yangu, nyosha mkono wako ili tuweze kupatia karatasi ambayo unahitaji kwa ajili ya ubatizo. Endelea kuomba kimoyo moyo. Baba, nakushukuru kwa ajili ya wote walionyoosha mikono yao. Neema yako ikapate kuwagusa. Kabla hawajabatizwa kwa maji, wabatize kwa Roho Mtakatifu. Okoa ndoa inayokaribia kufa, ukawapatie uhai tena. Talaka ikapotee kwa jina la Yesu Kristo. Leta amani katika ndoa fulani hapa. Leta amani kwa ndoa ya mtu yeyote anayesikiliza kwa njia ya redio na anayetazama. Ikiwa kulikuwa na kuachana, ukarejeshe tena ndoa hiyo. Palipo na ugomvi, amani ikatawale, maana wewe ni mfalme wa amani. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.